Watakatifu tu. Mungu anashuka mahali hapo kusema au kukutana na watakatifu waliokubaliana kukutana mahali hapo. Anashuka moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Katika madhabahu Mungu anashuka mahali hapo walipokubaliana watakatifu kumuita Mungu mahali hapo, anashuka hapo ikiwapo ni watakatifu. Ukisoma kitabu cha Kutoka 3:1 mpaka 5, kitabu cha Kutoka 3 sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 5, neno la Mungu linasema, basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka milima ya Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu kutoka no, nitarudia. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Mahali unaposimama ni nchi takatifu. Musa akageuka akaona kijiti. Kile kijiti kikawa kinawaka moto, lakini hakiteketei. Kwa ufahamu wa kawaida huwa tunaona hili jambo lilikuwa ni jambo la siku moja au la dakika moja, kwamba Musa alikuwa kwenye mizunguko yake tu, ghafla akaona kijiti. Alipoona kijiti akasema, mbona hiki kijiti hakiteketei? Hapana, hili jambo lilikuwa ni jambo la miaka, ni jambo la muda mrefu ambalo Mungu alikuwa analiandaa ili amwandae Musa kwa ajili ya kumtumia. Sasa alipoona kwamba muda umefika, ndio Musa wakati anapita pita akakiona kijiti. Musa akasema, nitageuka nione. Neno la kusema nitageuka nione, Mungu akamuita Musa kutoka katika kile kijiti. Mungu alitengeneza madhabahu takatifu kupitia kijiti ili atoe maagizo kwa Musa. Ndio maana akamwambia mahali hapo ni patakatifu. Kabla ya maagizo yoyote akamwambia vua viatu. Sio viatu hivi tunavyovua pale mlangoni tukaingia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sio viatu hivi tunavyoviacha pale nje tukanawa miguu hata kama tumetoka nyumbani tumeoga. Mungu aliona dhamiri ya Musa haikuwa safi. Mungu alimuona Musa hakuwa mtakatifu, haruhusiwi kukaribia madhabahu na kupokea maagizo. Lakini Mungu anataka kumtumia Musa. Aliposema nitageuka nitazame maono haya, Mungu akajua tayari kuna connection. Musa amenielewa. Musa nimekamata ufahamu wake, ametambua nini kinachotaka kuendelea. Akamwambia Musa, usisogee, kwanza tengeneza. Yaani kwa kifupi alimwambia Musa, tengeneza, tubu, omba msamaha, nyenyekea, achilia dhambi zako, halafu ndio usogee tuzungumze. Wao wakachukua kwamba tuvue viatu. Mpaka leo tunavua viatu, kuna tunaovua viatu, yani kwamba ni viatu hivi tusiingie navyo mahali patakatifu. Mahali pale palikuwa patakatifu. Mungu alijenga, alitengeneza madhabahu kupitia kijiti kinachoteketea ili aweze kutoa maagizo kwa Musa. Ndio maana akamwambia usisogee, vua viatu. Musa akatengeneza, akasema, alivyoambiwa wewe ni nani? Akasema mimi ni Mungu. Musa akaogopa, anasema akainama, akaogopa kumtazama Mungu. Lakini maagizo Musa akapokea kutoka kwenye kijiti ambacho kinawaka lakini hakiteketei. Tafsiri yake ile ilikuwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi Ndio maana nikatangulia kusema madhabahu haichangamani na uchafu. Madhabahu haichangamani na uchafu. Mungu anakubali madhabahu itengenezwe, muitengeneze kwa namna yoyote ile ambavyo nyinyi mtapatana, kwamba leo tumeamua hapa, hii ndio madhabahu yetu, tutamwabudu Mungu hapa. Tulipokubaliana, Mungu akaweka tiki, akasema hii ni nini? Ni madhabahu. Tutamwabudu Mungu hapa, tutasikia maagizo kutoka kwake hapa. Mkipachafua, Mungu anatoka, mnabaki nyinyi na mahali penu. Hamtasikia neno lolote kutoka kwa Mungu, hamtapokea maagizo yoyote kutoka kwa Mungu, hamtaona nguvu ya Mungu yeyote ile, hamtaona uwepo wa Mungu wowote ule. Kwa hiyo madhabahu kwanza tujue kwamba ni mahali patakatifu ambapo wanaruhusiwa kuingia watakatifu kupokea maagizo au kupeleka hoja na mawasiliano ya kawaida na Mungu, Mungu na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukisoma vitabu vya Agano la Kale unaona kwamba walipokosea walienda madhabahuni wakachinja, wakatoa sadaka ya upatanisho madhabahuni. Hakuna sadaka pasipo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna sadaka pasipo madhabahu. Lazima sadaka iambatane na madhabahu, kwa sababu sadaka inamtafuta Mungu. Unapotoa unamtafuta Mungu. Sasa Mungu hatuwezi kutoa tu mahali popote. Ndio maana tunapoenda hata katika ibada za makusanyiko, tunapoenda mahali pale, tukifika hatuanzagi tu tutoe sadaka, tutoe sadaka. Hapana, tunatambulisha kwamba hapa kinachoendelea ni ibada kamili. Tumekuja hapa labda kwenye ibada ya wanawake au kumpa mtu faraja aliyepata matatizo, kupongeza na nini. Cha kwanza tukifika pale, kama mnafuatilia, tunasema hii ni ibada kamili. Tumuombe Mungu tufungue ibada hii. Ina maana pale tayari tunatengeneza connection, tunamruhusu Mungu kwamba leo tutakufanyia ibada mahali hapa. Kwa hiyo leo hii ndio madhabahu yetu. Tumuombe Mungu tufungue ibada hii. Baada hapo tutamuomba Mungu kwa kutupa neema ya kukanyaga pale. Baada hapo tutasifu, kama kutakuwa na kusifu, kutakuwa na neno. Mwishoni tutasema ibada yetu inakamilishwa na nini? Na sadaka. Kwa hiyo tutatoa sadaka. Tutatoa sadaka kwa sababu tayari tulishatengeneza madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Tulishatengeneza madhabahu. Kwa hiyo hakuna sadaka pasipo madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ujumla sasa, maana ya madhabahu. Madhabahu ni mahali ambapo mtu au watu wamepatana kumwabudu Mungu. Mtu au watu wamepatana kumwabudu Mungu. Hata mtu mmoja anaweza akatengeneza madhabahu kwamba hapa ni mahali patakatifu, nitakuwa ninafanyia maombi yangu hapa. Nikitaka kuzungumza na Mungu nitakuja eneo hili, nyumbani kwako, nitakuja eneo hili. Lakini onyo, hilo eneo sio eneo la mzaha mzaha. Ukilitambulisha kuwa madhabahu sio eneo la mzaha mzaha. Ndio maana tunaonaga kwa watumishi tukifika kuna vyumba. Nyumba nyingi za watumishi kuaga zina vyumba. Ukifika kwamba mimi nina maombi, sina mahali pa kuombea, atakwambia ingia hapo. Hakuingizi tu kwa watoto. Hakwambii nenda kuombe sebuleni, hakuingizi kwa watoto. Ile ameitengeneza kuwa madhabahu, kwamba mahali pale hapana usumbufu, hapana machangamano, hapana mambo mengi. Ametengeneza sehemu special. Kwa hiyo mtu anaweza akatengeneza, familia inaweza ikatengeneza madhabahu kwamba chumba hiki tutakuwa tunamwabudu Mungu hapa, tutakuwa tunatoa sadaka hapa, tutakuwa tunafanya 1 2 3, tukiwa na maombi ya kifamilia, tukiwa na maombi yanayotuhusu sisi, ukiwa na maombi binafsi, nitakuwa ninakuja ninaomba hapa. Kwa hiyo kwa ujumla, madhabahu ni mahali ambapo mtu au watu wamepatana kumwabudu Mungu. Madhabahu hukamilishwa na vitu vitatu. Ili iitwe madhabahu, inakamilishwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni sadaka. Ndio maana nikatangulia kusema hakuna sadaka madhabahu pasipo sadaka. Kitu cha pili ni agano. Agano maana yake kukubaliana. Ile kukubaliana, hilo ni agano. Mimi na Mungu, sisi kanisa na Mungu, kwamba mahali hapa Mungu, sisi ndiyo mahali ambapo tutakuwa tunakufanyia ibada. Hii ndiyo madhabahu yetu. Ndio maana ya agano, sio agano lingine.
Ni agano tu kwamba makubaliano, mapatano kati ya wale watu na Mungu kwamba mahali hapa ndio patakuwa madhabahu, tutakutolea sadaka hapa, tutakuja kuuliza shida zetu hapa, tutakuja kupokea maelekezo hapa, tutakuja kulia hapa, tutakuja kufurahi hapa, tutafanya kila kitu kwa kutegemea mahali hapa. Agano. Lakini kitu cha tatu kinachokamilisha madhabahu ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna madhabahu pasipo ibada. Ibada maana yake ni makutaniko. Makutaniko. Tayari kwenye madhabahu lazima pawe na makutaniko, pawe na watu wanaokutanika mahali pale kwa ajili ya kumfanyia Mungu ibada. Hiyo madhabahu ndiyo inavyokamilika. Madhabahu zimegawanyika katika sehemu kuu mbili tu. Sehemu kuu mbili madhabahu. Kuna madhabahu ya Mungu aliye hai, lakini kuna madhabahu ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna madhabahu ya Mungu aliye hai, lakini kuna madhabahu ya shetani. Hii madhabahu ya shetani sasa nayo ndio imegawanyika gawanyika, wameigawanya gawanya. Unajua, na hii madhabahu ya shetani pia inakamilishwa na vitu hivyo hivyo. Madhabahu ya shetani inakamilishwa na sadaka, inakamilishwa na ibada, na ibada inakamilishwa na agano. Unajua kwa nini inakamilishwa hivyo? Shetani kazi yake ni kukopi na kupesti. Kila anachokifanya shetani amekikopi kwa Mungu, kwa sababu shetani alikuwa mtumishi mzuri, malaika mzuri wa Mungu. Anajua ratiba zote za Mungu, anajua ratiba zote za mbinguni. Kwa hiyo yeye kazi yake ni kukopi na kupesti. Alipoona madhabahu lazima iwe na sadaka, na kwake na yeye madhabahu yake akaifanya iwe na sadaka. Hakuna madhabahu ya shetani isiyokuwa na sadaka. Wanaita vilinge, kama hujui, wanaita vilinge. Zile ndio madhabahu. Ukifika nasema huwezi tu kufika. Mimi nilishawahi kwenda kwa waganga binafsi, nishawahi kwenda kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika wanakuambia hawezi kukukaribisha tu hapo nje akakwambia shida zako hapo. Anakwambia hapana, kuna sehemu maalum anakupeleka. Ile ndio madhabahu. Wengine wanajengaga vijumba, ile ni madhabahu. Anaenda pale kumuuliza shetani, sio Mungu. Pale haulizwagi Mungu. Pale wanaenda kumuuliza, wanaenda kuuliza miungu. Aidha iwe sasa miungu ya ukoo, kuna madhabahu za ukoo. Yaani kuhusu ukoo wako wewe, ukifika nakwambia Mama Vero umekaa sana huko, hebu twende tukaulize miungu inasemaje, mababu wanasemaje, watoto wako wanauma sana, hebu tuulize mababu wanasemaje. Zile ukisikia madhabahu za shetani, zile ndio madhabahu. Usiyejua unayekwenda kwa waganga na kupelekwa kwenye vile vilinge, zile ni madhabahu za shetani, na huwezi kutoka pale pasipo agano na ile madhabahu, pasipo sadaka. Ibada unayoifanya pale ni yale maongezi ambayo na makubaliano ambayo yatafanyika pale, ndio ibada. Na ibada ambayo ni kubwa unaifanya ni ile ya kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Wanakupa nenda siku tatu, umeona umechelewa, wanakuita tena, unarudi pale. Ile ndio ibada, kwa sababu hutaacha kwenda pale, otherwise ukutane na neema ya Mungu. Mimi nilikutana na neema ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikutana na neema ya Mungu. Wakati ninaendaenda huko nikakuta wakaniambia ninunue kuku. Nilipofika ule kuku aliniuma sana. Walipomchinja, walipomaliza, akamwambia nipe kuku wangu niondoke naye. Akasema huondoke naye. Alafu mimi naona maji yanachemshwa. Hapo tu ndio tulipogombana. Niliporudi huko nikakutana na Yesu, akaniambia unachelewa, unapoteza muda. Namshukuru sana huyu Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siachi kutoa ushuhuda huu kwa sababu alinitendea makuu.
Amen.
Kutoka kwenda mimi nalalamika kuku analiwa hivi hivi namuona. Mimi narudi sina mboga, lakini kuku ni jogoo mkubwa. Kipindi hicho naishi Iringa. Iringa kuku 20,000 mpaka 25 unamwacha pale. Yaani naona kabisa maji yanachemshwa, afu ilikuwa jioni kama hii. Mimi naambiwa nirudi, niligombana kweli pale. Alafu akaniambia atanijua. Utanijua wewe. Nikamwambia potelea mbali. Nilipokutana na Yesu siku hiyo narudi, akaniambia umerudi, umerudi. Nikamwambia sijarudi hivyo, nimerudi kivingine. Nimempata Yesu, amemponya mwanangu bure.
Amen.
Bure. Hajanitoza kuku mimi. Yesu aliniambia kuku wako ukanunua ukale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ile usijua ile ni madhabahu.
Amen.
Ile madhabahu ukifika pale, wengine wanadanganywa, wanasema nikifika pale wananihudumia, halafu anasema nenda Ukifanikiwa utakuja kutoa ulichonacho. Acha kukamatwa akili, nenda. Halafu ukifanikiwa utarudi. Wewe fikiri hautarudi? Hawarudigi, wanarudi. Wanarudi kwa sababu tayari ile ni madhabahu, ameunganishwa nayo, inamtambua. Nimesema madhabahu lazima ikutambue na wewe uitambue.
Amen.
Kama hiyo madhabahu haikutambui, hiyo sio madhabahu yako mpendwa. Kama haikutambui, sio madhabahu yako, unajichelewesha hapo. Sasa hizi madhabahu za shetani ndio ziko hivyo, vile vilinge. Leo ni waweke wazi vilinge vile wanavyofanyia pale ambapo mnakutania, wamekusanya kusanya makorokoro, kile ndio madhabahu, na wanatoa sadaka, wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi, wanafanya ibada. Sisi leo tunazungumza madhabahu ya Mungu aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia madhabahu ya Mungu aliye hai ambaye tunamtumikia. Hatuagizi kuku, tukipata hela ya kuku tunakula wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema hakuna sadaka pasipo madhabahu. Kutoka 32 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kutoka 32 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kitabu cha Kutoka 32.
Kutoka 32:1 hadi 6.
Yes.
Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni. Akamwambia, haya, tukafanyizieni miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyu alitutoa katika nchi ya Misri, hatujui yaliyompata. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamleta Haruni. Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yao, ee Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheza.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wana wa Israeli. Wakati Musa ameenda kupokea maelekezo kwa Mungu, wakaona wamechelewa. Wakamwambia Haruni msaidizi wa Musa kwamba tutakaa hapa tukimsubiri Musa mpaka lini? Hebu tuende tutengeneze miungu. Unajua wana wa Israeli wamelelewa katika desturi ya kumtumikia Mungu. Wanajua namna ya kumtumikia Mungu. Na ndio maana walipokuwa wanatoka katika nchi ya utumwa, walipoulizwa kwamba mtaondokaje, wakasema tutaondoka na kila kitu, hatutaacha hata ukwato, maana hatujui Bwana atahitaji nini tumtolee. Wanajua kwamba Mungu anahitaji sadaka. Pasipo madhabahu hakuna kutoa sadaka. Sasa walipomuona Musa amechelewa, wakasema Mungu amepotelea mbali, Musa naye amepotelea mbali, sasa tutaishije bila Mungu? Wakamwambia Haruni, tutengenezee Mungu. Haruni akachukua vito akatengeneza Mungu. Alipotengeneza ile sanamu ya ndama akafanya Mungu, lakini hakuna Mungu pasipo madhabahu, kwa sababu wanatakiwa kutoa dhabihu. Kwa hiyo Haruni akajenga madhabahu, akamweka Mungu ndama hapo, wakaanza kumwabudu hapo, wakaanza kumtolea sadaka hapo, kwa sababu hawawezi kutoa tu sadaka. Mungu anashuka kwenye madhabahu, Mungu anatoa maelekezo kwenye madhabahu, Mungu anapokea sadaka kwenye madhabahu. Kwa hiyo lazima wajenge madhabahu ili kumweka huyu Mungu ndama hapo, baada ya kuona Musa amechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakatoa vitu vyao vya thamani wakavitengeneza Mungu. Haruni akawaambia, sasa huyu ndio Mungu aliyewatoa katika nchi ya Misri, huyu ndama ambaye tukikimbia hapa tunaweza tukamwacha hapo hapa.
Likitokea dhoruba hapa, tukimsahau hapa, tunamwacha hapo, lakini huyu ndiye Mungu ambaye ametutoa kule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pointi yangu ni kwamba hakuna maelekezo ya Mungu, hakuna connection nzuri na Mungu pasipo madhabahu. Walipoona kwamba Musa amechelewa, nao wanahitaji kufanya ibada, nao wanahitaji kutoa dhabihu, wakamwambia tengeneza Mungu. Lakini walipomaliza kutengeneza Mungu, wakatengeneza madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wanatoa sadaka hapo. Ukisoma kitabu cha Waamuzi 6:20 hadi 24, wakati wa wana wa Israeli pia wanapigwa katika vita na Wamidiani, Gideon akawa amejisahau, amekaa tu, akapokea maagizo kutoka kwa Mungu. Malaika akamwendea Gideoni. Alipofika akamwambia, Gideoni, mbona umekaa hapa? Akaanza kumpa maelekezo namna atakavyoenda kwenda kusaidia ile vita kupigana. Gideoni alipohakikisha kwa kumpa maswali malaika, akagundua kwamba ni Mungu aliye hai. Cha kwanza alijenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ili atakapoondoka kwenda vitani wawe wanatoa dhabihu, kwamba Mungu sasa tunaondoka, dhabihu za agano, kwamba Mungu tunaenda kwenye ile vita, tunaomba utushindie, tunaomba ututetee. Kwa hiyo alijenga madhabahu. Japokuwa Gideoni alikuwa ni mtu msumbufu kidogo, ambaye alikuwa anapokea maagizo ya Mungu kwa usumbufu. Anamwambia Mungu mara hii tu achukue ngozi aiweke nje, mara amwambie inyeshewe ngozi tu, mara amwambie mvua inyeshe kote, hapa ngozi tu ikauke. Lakini pointi yangu ni kwamba hawakufanya chochote pasipo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Nabii Eliya alipokuwa anataka kumthibitisha Mungu wa kweli kwa Mungu Baali, alijenga madhabahu, alitoa sadaka, ndipo akamuita Mungu mahali pale. Mungu wa Baali nao walijenga madhabahu, wakatoa sadaka, wakamuita Mungu. Bahati mbaya Mungu alikuwa amelala. Bwana Yesu asifiwe. Siku usingizi ulimkamata sana, kwa sababu kila walipomuita hakushuka, kila walipomuita hakushuka. Lakini Mungu aliye hai, Nabii Eliya yeye alipojenga madhabahu, alipotoa sadaka, alipoteketeza dhabihu mahali pale, Mungu alishuka. Mungu anashuka kwa namna nyingi, alishuka kama moto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata tunaona tulipoanzia kwa Musa, alishuka kama moto kwenye kijiti kinachoungua lakini hakiteketei. Hizo ni staili tu za Mungu ambazo anashuka katika madhabahu. Sasa kwenye madhabahu yoyote ile ya Mungu aliye hai, Mungu hana kanuni moja ya kushuka, ili mradi tu ile madhabahu ni takatifu na wanaomwabudu Mungu, wanaomtafuta Mungu katika ile madhabahu ni watakatifu. Ana namna nyingi ya kushuka. Anaweza akashuka kama upepo, ukavuma upepo hapa, kila mmoja akajazwa. Bwana Yesu asifiwe. Akashuka kama maji, kila mtu akabubujika, akaona tulizo la moyo. Akashuka kama furaha, watu wakaona amani ya mioyo, watu wakafurahia, wakachekelea. Anashuka kwa namna tofauti tofauti, ili mradi pawepo madhabahu, pawepo na watakatifu wanaotumika katika madhabahu hiyo. Madhabahu ndio inaamua au ndio inakamata maisha ya Mkristo. Madhabahu ndio inakamata maisha ya Mkristo. Ndio maana nikasema kwamba hakuna mwanadamu chini ya jua asiyekuwa na madhabahu. Kama hukamatwi au hujajitambulisha au huongozwi na madhabahu ya Mungu aliye hai, basi unaongozwa na madhabahu ya shetani. Nimesema kuna madhabahu kuu mbili. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na madhabahu tu. Tunapokuwa hatujamwamini Mungu, tunaongozwa na madhabahu za familia, madhabahu za ukoo zinatulinda. Unapotaka kwenda sehemu, zile madhabahu huaga wanaziambia, mwanetu anaondoka anaenda Dar es Salaam, anaenda kutafuta maisha, tunaomba mumlinde, wanalindwa. Tunaomba mumuongoze. Kule kwetu ukichelewa sana kurudi nyumbani, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, unaporudi wanakuzuia kupita pale mlangoni, wanakuambia subiri, wanakata na wanachinja na kuku, wanakumwagia damu kwamba umepotea sana. Zile ni madhabahu. Mkristo yoyote yule lazima aongozwe na madhabahu ili maisha yake yawe hai, ili Ukristo wake uwe imara. Lazima madhabahu yake imtambue na yeye atambue madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu sio mahali pa mchezo mchezo, sio mahali pa michanganyo changanyo. Madhabahu inaua. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu inaua. Madhabahu haijaua hapo zamani tu kwamba palikuwa na patakatifu pa patakatifu. Yaani palikuwa na patakatifu pa patakatifu. Sasa hivi sisi Na patakatifu tu, lakini kulikuwa na patakatifu pa patakatifu. Leo hii msingemuona Masaba amekaa hapa, angekuwa mahali pa patakatifu. Yaani tungekuwa tunaona hapa ni patakatifu, lakini yeye angekuwa pa patakatifu. Walikuwa wanakufa huko. Sio hapo tu, hata leo madhabahu inaua. Madhabahu inaua kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu inaua kiroho, lakini ukileta masiala zaidi inaua mpaka mwili. Madhabahu ukiichezea, ukailetea michanganyo na michafuko yako, inaanza kuwa kiroho, unaanza kutembea wewe kama wewe, kwa sababu kwanza unakosa connection na Mungu. Hauna connection na Mungu. Nimesema madhabahu ni mahali patakatifu. Mungu anasikiliza watu watakatifu tu. Kwa hiyo ukikosa utakatifu, madhabahu inakuacha. Ikikuacha huwezi kuishi bila madhabahu. Kuna madhabahu ikikukamata. Sasa ile madhabahu ikikukamata, ndio hapa tunakuja tunaimba kwaya, tukiombewa mapepo tunaanguka. Hii. Yaani ni mwimba kwaya alafu anaanguka mapepo. Ni shemasi alafu ana mapepo. Ameokoka mwaka 90 anaanguka mapepo. Kwa sababu gani? Amechezea madhabahu, madhabahu ikamwacha. Madhabahu haisikilizi mtu mchafu. Ashukuriwe Mungu kwamba leo kinachotusaidia na kutulinda hizi madhabahu, tunalindwa na hizi madhabahu kwa neema ya watumishi. Kwa neema ya watumishi. Unaona hivyo ulivyo? Hivyo ulivyo ni kwa sababu mtumishi wako kuna wakati anaenda mbele za Mungu kukuwakilisha. Wewe hausikiki. Kwa hiyo kuna baki, kuna neema inakulinda. Na hiyo madhabahu ili kulinde sasa, ili huyo mtumishi asikike sasa, hiyo madhabahu hiyo inakujua. Madhabahu itakujua kwa namna gani? Kwa sadaka. Kitu pekee ambacho kitakutambulisha wewe na madhabahu yako ni sadaka. Kikubwa ni sadaka. Unatoa wapi sadaka yako? Unatoa kwa namna gani sadaka yako? Bwana Yesu asifiwe. Ni ibada. Ibada. Akitafutwa Mama Alvin katika madhabahu ya Sabasaba, habari ya sadaka anaonekana. Kwenye ibada anaonekana. Ina maana hiyo madhabahu tayari inamtambua. Anania na Safira walikufa madhabahuni kwa uongo. Maandiko yanasema walipatana waende wakauze kila walichokuwa nacho, walete waishi kwa umoja na kwa pamoja. Walipotoka wakaenda wakauza, wakapatana waseme uongo. Anasema anaingia tu Petro anawauliza Anania, hivi hicho kiasi mlichokiuza ndio? Akasema ndio hicho. Ina maana ilikuwa madhabahuni. Hapa ukiingia hapa kwenye hili jengo umeingia madhabahuni.
Amen.
Leteni sadaka, wakaleta. Walipoleta wakasema uongo, wakafa. Mpaka hapo ukijichunguza upo hai. Ukitafakari maisha yako upo hai. Walikufa. Akaja mke wake naye akaulizwa, akamwambia tena miguu ya watu waliotoka kumzika mume wako hiyo ni hivyo hivyo, ni hivyo hivyo, akafa. Madhabahu hainaga mchezo. Tunaleta mchezo na hizi madhabahu kwa sababu Mungu alishatuacha. Tunajijida tu hapa na kuondoka. Tunaingia, ndio maana tunazozana madhabahuni, tunapigishana kelele, tunakanyagana, tunasema vyovyote vile. Eti tunatoka hapa, mtu umekuja una amani, halafu unakuja hapa madhabahuni unakanyagana, unatoka yani nimekwazika, yani bora hata nisinge. Unatoka madhabahu gani? Ya Mungu gani? Ulienda kusema naye? Unajua kwa nini? Bado tunaingia na kutoka na hizo fujo zetu. Hizo madhabahu hazitutambui.
Amen.
Hazitutambui. Hazitutambui kwa sababu sadaka zetu. Hapa ninatoa sadaka ya kawaida, sadaka kuu, fungu la 10 natoa kanisa B, shukrani. Yaani hujui hata Mungu amekutendea wapi. Hujui. Kwa sababu hujui madhabahu yako na yenyewe haikujui. Hujui hata Mungu amekutendea wapi. Unakuja kushukuru hapa. Namshukuru Mungu. Amenifanya moja, amenifanyia moja, mbili, tatu. Kwenye hilo moja, mbili, tatu, huyu Mungu wa mahali hapo ulipita naye? Hapana, maombi ulikuwa unapata kwenye TV. Mtandaoni kuna mtumishi namfuatilia. Yaani kuna mtumishi namfuatilia. Maombi nikafunguliwa huko, afu nakuja hapa natoa sadaka ya shukrani. Hivi Mungu akitafuta anakutafuta wapi? Anakupata wapi? Anakupata mtandaoni, anakupata hapa. Wakristo wa leo tumekuwa Wakristo ambao hatuna mizizi kwa sababu hatuna madhabahu. Madhabahu tunazoziabudu hazitujui na sisi hatuzijui. Tunaingia tuna kutoka, hazitujui. Unakorofisha katika madhabahu hii, Unatoka unasema nitaenda madhabahu nyingine. Sikiliza, labda kwamba ukitoka hapo unaenda madhabahu. Nimetambulisha madhabahu hizi mbili, madhabahu ya Mungu aliye hai na madhabahu ya shetani. Ukitoka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai umekorofisha, tengeneza kwenye hiyo madhabahu. Hakuna Mungu atakujua kwenye kanisa la Pentekoste lingine ambalo utaenda kutengenezea huko, au utaenda kujifanya Mkristo mpya, labda ukaokoke upya, utaenda kujifanya Mkristo mpya. Sasa makanisani kumekuwa na fujo na vurumechi kwa sababu ninaharibu hapa kwenye madhabahu hii, halafu ninatoka. Nikitoka nikifika kwenye kanisa B, ni mtakatifu, nenda mbinguni leo. Ni mwimbaji, nitaanza kuimba, nitapewa na huduma ya kuimba. Ni mwinjilisti, nitapewa na huduma ya kuhubiri. Kumbe nimeshakorofisha, sina mapatano mazuri na Mungu. Kwa hiyo sasa pale ninaishi sijulikani mimi ni nani, madhabahu hainitambui. Nikitafuta madhabahu iliyotoka sionekani. Madhabahu niliyoko, kuna watu wametembea zaidi ya makanisa matano. Unatembea kwenye makanisa matano lakini hujulikani madhabahu yako inayokulinda ni ipi. Unatumika katika madhabahu gani? Yote unaonekana unapita tu. Kila makanisa, kila madhabahu unaonekana unapita. Kwa sababu gani? Nilipotoka hapa sikutoka salama, au nilitoka salama lakini nilitoka tu, sikuaga. Jamani, hivi vitu ni vitu vidogo vidogo sana. Unajua ni vitu vidogo vidogo sana. Ni vitu vidogo vidogo. Yaani tunamchukulia Mungu simple sana. Ukristo wa leo tumeumodoa modoa sana. Umekuwa rahisi rahisi sana. Lakini Mungu amesema kwamba yeye ni Mungu wa kanuni na taratibu na sheria.
Amen.
Pasipo kutimiza hizo kanuni na sheria na taratibu, tutakuwa tunapiga mark time. Leo ninaamua kuondoka Sabasaba. Leo ninaondoka Sabasaba. Kile kitendo cha kuja na kusema baba, mimi ninaondoka Sabasaba, ninaenda kuishi Magomeni. Kule Magomeni ninapoishi kuna kanisa karibu, nitaenda kuabudu pale. Unajua anachokifanya ni nini? Anaomba maombi ya kukuachilia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaomba maombi ya kukuachilia. Nenda mwanangu ukatumike na Mungu akubariki. Mungu anakubeba. Ukifika pale unajitambulisha. Mimi ninaitwa fulani, ninatokea kanisa fulani, nimehama pale, nitakuwa mshirika wa hapa. Mchungaji anakuambia karibu mwanangu, na Mungu akubariki. Mungu anahama na wewe. Hata kutafuta tena Sabasaba, hata kutafuta wapi? Magomeni. Wakristo wa leo, nikitaka kuondoka hapa nafunga tu vilago vyangu. Tena tulivyo wakorofi, Jumatano ya kwanza, mtumishi na mwanangu, nipo tu baba, nipo baba, tupo pamoja. Alafu tunasema nipo, tupo pamoja. Tupo pamoja Jumapili ya kwanza, tupo pamoja Jumapili ya pili. Mtumishi anapewa tu taarifa, nimemwona anaabudu kanisa fulani. Halafu kule nako ukifika, Bwana Yesu asifiwe, nimekuja kuwatembelea, tutakuwa nanyi kwa muda. Nitakuwa nanyi kwa muda. Jumapili ya kwanza kwa muda, Jumapili ya pili kwa muda, mwezi kwa muda, hatimaye unapewa madhabahu au unapewa huduma. Huduma unayo, unapewa, unaanza kuhudumu. Sasa unahudumu, ukimaliza hapo habari ya madhabahu. Yaani hicho ni kitu kingine kabisa mpendo. Ukitafuta sasa madhabahu ipi utafutwa? Uliokuja kutembea au baba tupo pamoja? Hujulikani ulipo. Kwa Mkristo anayeenda mbinguni, anayetambua maisha yake, madhabahu ni kitu cha muhimu.
Amen.
Ni kitu cha msingi.
Amen.
Kati ya vitu ambavyo unatakiwa utembee navyo, uulinde moyo wako usitende dhambi ili ufike mbinguni, lakini utambue na madhabahu.
Amen.
Madhabahu zinatesa. Madhabahu zinaumiza. Madhabahu zinafunga maisha. Unaweza ukaokoka mwaka 90 lakini maisha yako yakawa yamefungwa. Umeokoka, kumbe bado maisha yako yanatambuliwa na madhabahu yenu ya ukoo, madhabahu yenu ya familia. Inapokutafuta madhabahu yenu ya familia inakupata. Inapokuangalia madhabahu yenu ya familia, ugonjwa alioumwa babu yako na unakupata. Unajua ile ni nini? Connection ile inatokana na nini? Madhabahu. Hukutolewa kwenye zile madhabahu. Hukuaga zile madhabahu. Hukuziambia zile madhabahu maisha yangu sasa yamebadilika. Mimi sio wa hapo tena. Wanapotoa matambiko, tupo 12 fulani, na wewe umo, na mwingine yumo, na mwingine yumo. Shida zote, hatuolewi kwenye ukoo wetu, na wewe umo. Hatuzai kwenye ukoo wetu, na wewe umo. Hatufanikiwi kwenye ukoo wetu, maisha yetu yanaishia level fulani, na wewe umo. Na umeokoka, unaimba kwaya vizuri, unanena kwa lugha vizuri, Madhabahu bado imekukamata. Wapendwa, tutoe sadaka, tutoe sadaka. Sadaka yako ndio inakuunganisha na madhabahu.
Amen.
Yaani wewe kama unatoa sadaka mtandaoni, jitahidi kutoa huko mtandaoni, wala usiwe mvivu wa kutoa na wala usijichanganye changanye. Jitahidi kutoa huko mtandaoni. Kama unatoa sadaka mahali ulipo, toa sadaka mahali ulipo.
Amen.
Sadaka yako ndio uaminifu, ndio kiunganishi chako na madhabahu.
Amen.
Kanisa la leo halikui wala haliongezeki kwa sababu halina msingi. Msingi ni nini? Ni madhabahu. Hatuwezi kukua hata sisi wenyewe kwa sababu tunatembea wakati tuna kamba miguuni. Tunatembea wakati tuna kamba miguuni. Tukifikia level fulani ya huduma tunarudi nyuma, tunarudi nyuma, tunavutwa nyuma. Kwa sababu gani? Kuna madhabahu ya hasira kwenu inakufuatilia. Yaani hasira tu. Kwenu mna siri ya hasira. Yaani sisi kwetu we acha tu. Tuna hasira kweli kweli. Na kweli hasira inakupata. Mungu akitaka kukupeleka viwango vingine, amekugusa mwenzako, huachilii. Unambeba mtu moyoni. Madhabahu inakuvuta. Huwezi kukua. Kanisa haliwezi kuongezeka pia, kwa sababu tunahitajika sisi tuimarike, sisi tuwe na mizizi, tujue nini tunachokifanya, nani tunayemtumikia, tuko wapi, tunaenda wapi. Wakristo leo hatujui hata tuko wapi, tunaenda wapi, kwa sababu madhabahu ndio inayosema. Madhabahu inatamka kwa habari ya majira yako kwamba majira haya tulia, majira haya tembea, majira haya subiri.
Amen.
Madhabahu ndio inayosema. Lakini madhabahu ni tafani. Hata wakati unakuja sasa, ngoja nikumwambie kitu kingine. Wakati unakuja kuleta changamoto zako kwa mtumishi, unaona sasa, unamwambia mtumishi, mimi nina changamoto moja, mbili, tatu. Anakuambia sawa, nitamwomba Mungu. Mtumishi anafunga mpaka atapata vidonda vya tumbo. Mungu hajibu. Hakujui. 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 Yaani Mungu, yani sasa mtumishi labda aanze kukutambulisha kwa Mungu, ndipo Mungu atakujua. Lakini Mungu hakujui. Kwa hiyo maombi yanakuwa mazito, kujibiwa kwako kunakuwa kugumu. Hatuwezi kuongezeka, hatuwezi kukua. Kanisa limedumaa kwa vitu ambavyo ni vidogo vidogo, ni vitu vya msingi ambavyo tunatakiwa tuvijue na tuvishikilie, lakini sisi tunavipuuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ni shauku yangu labda mtu akiokoka, yaani mtu tu yule ametubu kwamba mimi nakiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Cha kwanza afundishwe Yesu ni nani. Afundishwe Yesu ni nani. Akimaliza kufundishwa Yesu ni nani, aambiwe kwa habari ya madhabahu.
Amen.
Ili kama kuna madhabahu zilizomkamata, madhabahu zilizokuwa zinamtumikisha kabla, zimwachie. Akubali kupambana, zimwachie, ili anapopiga hatua, apige hatua, aende mbele, akue, aimarike, akiwa ana msingi mzuri. Lakini leo akitubishwa, kesho na kesho kutwa amejazwa Roho Mtakatifu, anaimba kwaya. Sasa anaimba kwaya kwa sababu madhabahu za kwao zimemshikilia, madhabahu za giza hajaachana nazo. Akiimba kwaya kesho na ameanguka, ameinuka, ameanguka, ameinuka, ameanguka, ameinuka. Na ndio maisha tunayoyaishi. Kinachotuangusha na kuinuka, kuanguka na kuinuka. Tunajazwa Roho Mtakatifu, lakini hatuna nguvu ya kumkinga, ya kumlinda Roho Mtakatifu. Nilisikia mama mchungaji alifundisha wiki iliyopita, akasema tuna Roho Mtakatifu wa msimu. Ni kweli. Wakristo wengi tuna Roho Mtakatifu wa msimu. Unajua kwa nini? Hatuna mizizi. Hatuna mizizi. Hivi vitu ni vitu vya muhimu sana tukivijua. Hatuna mizizi. Ndio maana tunajazwa Roho Mtakatifu, kesho umejikwaa, Roho Mtakatifu anaondoka, kesho kutwa umetengeneza unakaa, kesho ndio maisha ya Mkristo ambayo tunaishi. Hatuna maisha ya utulivu. Hatuna maisha ya utulivu kabisa. Wakristo wa leo hatuna maisha ya utulivu. Ni vurugu vurugu tu. Hatuna maisha ya utulivu kwa sababu hatuna msingi mzuri. Hatujui wewe ni nani, unaenda wapi, uko wapi, unataka nini. Ukiambiwa sadaka kidogo, mimi jamani, mimi kidogo tu najihurumia. Ona sasa. Bwana Yesu asifiwe. Inafika wakati tunatumikishwa na madhabahu ambazo zinatunyima namna ya kutumika kwa Mungu.
Amen.
Yaani unakausha damu. Una wanaita blaki, una vikoba, Unakubali utoe sadaka shilingi 500, shilingi 1000, utunze 50,000 upeleke kwenye vikoba, utunze 20,000 upeleke kwenye nini black. Unaona hichi kitu ni kitu cha kawaida? Hichi ni kitu cha kawaida. Yaani huyu Mungu, afu Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Ili tusisahau, Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Hafu tunasimama tunauliza maswali, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watu wa dunia wanabarikiwa sana, sisi hatubarikiwi? Yaani hatujijui hata sisi ni nani. Hatujui sisi ni nani. Kwa nini wanapandishwa vyeo makazini humo wa mataifa tu? Yaani mimi pale ni mlokole, tangu nimefika pale sijapandishwa cheo ofisini kwangu, sijaongezewa mshahara. Kwa nini wao wanaongezewa mshahara? Wanaongezewa mshahara kwa sababu alipofika, alipoambiwa kwamba unatakiwa mbuzi, alimpeleka mzima mzima.
Amen.
Alipofika akaambiwa kwamba baba yako tunamtaka baba yako, akasema potelea mbali, ninamtoa. Akamtoa. Ataacha kupandishwa cheo, lakini wewe ukabana hela yako ukapeleka kwenye vikoba kwa Mungu, kwa sababu tunaishi kwa neema. Tunasema mbinguni tunaingia kwa neema, hatutaingia kwa neema.
Amen.
Wanasema wenye nguvu ndio watauteka ufalme wa Mungu, sio nguvu hizi, nguvu za kiroho, za kutumika, za kujua wewe ni nani, Mungu anataka nini, kwa nini niko hapa, na kujiachilia mbele za Mungu.
Amen. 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 Amen.
Hizo ndio nguvu ambazo Mungu anazitaka, sio nguvu za hizi hapa.
Amen.
Hakitaingia kinyonge mbinguni.
Amen.
Kanisa haliwezi kukua. Halafu basi hizo damu pia tutadaiwa, kwa sababu tumeokoka tangu miaka 90 tuko hapa, lakini kanisa halikui. Kuna watu wanateswa na uasherati kule, wanatamani watuone sisi tumeimarika, sisi wenyewe hatujaimarika. Ndio vitu kama hivi. Hatujaachana na tamaduni zetu, hatujaachana na madhabahu zetu. Madhabahu tulizopo hazitujui. Leo nipo kanisa hili, kesho niko kule, nipo kule, ninakimbia kimbia, nikija hapa ninaimba kwaya, ninatoka, nipo kule ninaimba kwaya, sieleweki, ni tafrani tupu. Hatubarikiwi, hatuwezi kubarikiwa. Yaani tutapata hizi ambazo tutakula tu, hatutalala njaa, hatutakufa njaa, lakini hatuwezi kufikia zile baraka ambazo Mungu ameziamuru. Ukisoma katika ile kitabu cha Kumbukumbu 28, Kumbukumbu la Torati 28, zile baraka, kwani Mungu amemwandikia nani pale? Ameandika baraka nyingi. Kapu lako la unga litabarikiwa, lakini leo mtu anaenda kununua robo dukani, anakuja ni maji yameshachemka, anaikutia inafikia jikoni. Ni Mkristo anamtumikia Mungu. Nitakubariki uingiapo na mtokapo, uzao wako nitaubariki. Watoto tunaowalea ni watoto wetu. Hatujui sisi ni nani, hata Mungu anatushangaa. Hatuna ujasiri wa kumshukuru Mungu. Yaani kuna wakati hata Mungu akitutendea yaani unajiuliza uliza namna ya kumshukuru Mungu. Ukifuatilia shuhuda za Wakristo zinakaa.